Mchezo ulikuwa ni mzuri, kila mtu alienda kuonyesha ubora wake, lakini ukiangalia hawa wazee wanasema lipa kodi alafu udai risiti, ndio mpira ambao wameenda kucheza. Pengine of course leo walikuwa ni bora sana tena, pengine bila uimara wa golikipa wa Yanga nadhani matokeo yasingekuwa hivi, lakini kipa ameenda kufanya save ile ambayo ni save ya mwisho, na save ambayo ilikuwa ni hatari zaidi, ambayo hata sisi mashabiki ambao pengine hatuitakii mema Yanga tulienda kuinuka, lakini unaona ubora wa golikipa na ameonyesha yeye ni golikipa wa namna gani, ameenda kuokoa Yanga na Yanga wameendelea kubaki salama. Yanga walienda wakacheza, lakini ukiangalia namna ambavyo Yanga wamecheza, kuna ile body language wanasema miili yao kidogo inaonekana kama imepokea sana uchovu, pengine kama ambavyo wanadai wao kwamba ratiba back to back ya mechi, lakini ukiangalia hivyo ni kimvuli tu cha kwenda kuficha. Of course ukiangalia Yanga pia kiwango na kocha wao pia unaona moja kwa moja hana mbinu. Nilishamwongeleaga kocha wa Yanga pia kwenye namna ya michezo mingi anaweza kushinda kwa quality za wachezaji aliokuwa nao, lakini huwezi ukaona kuna mechi ambayo ni ngumu, pengine akafanya sabu na kwenda kuiamua mechi, kwenda kuini kwamba sabu yake imeenda imefanya kitu kizuri. Ukimwangalia Gonçalves huyu, angalia kwenye mechi ya Azam, pengine mechi ya Azam kwa sababu kocha Ibenge alifeli, kuangalia mechi ya Simba, mechi zote ambazo zinakuwa ni ngumu anakuwa hawezi kwenda kushinda. Kama anapata matokeo kocha wa Yanga, basi ni uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, lakini viwango vya wachezaji vinambeba sana kocha. Kwa kocha hana mbinu, na pia ukiangalia baadhi ya wachezaji pia pengine ukiangalia na wimbi la majeruhi ambalo pengine limewakamata wachezaji wengi ambao wako kwenye first 11, ndio kitu ambacho kinaenda kutokea leo hii. TRA walikuwa bora sana, ukiangalia wakina Chebwedo, wakina Chanda Chewe, wakina Kandanao na wale wachezaji watatu ambao wametoka kwenye Simba Sport Club ndio wameenda kuibadilisha TRA. TRA wameenda wamecheza vizuri, wameenda kukosa tu umakini kwenye eneo la kuscore, lakini mechi ya leo Yanga alikuwa ameshapoteana sana, ukiangalia kimbinu, namna ya kocha pia na wachezaji wao, wachezaji wanacheza chini sana.
Mechi ya pili mfululizo dhidi ya Azam FC dhidi ya TRA, half time Young Africans anakwenda bila on target, yani hajapiga chochote lolote lenga lango, na sio Young Africans ambayo imezoeleka leo hii au mara zote ambayo imezoeleka misimu minne iliyopita. Changamoto iko wapi hasa? Ni mbinu ya mwalimu ya kushambulia au wachezaji wenyewe waliopo?
Ukiangalia pia tunapomlaumu pia mwalimu, tuangalie na wachezaji nini ambacho wamefanya. Kuna wakati mwingine mbinu za mwalimu zinaweza zikawa dhaifu, lakini mchezaji anatakiwa uibebe timu, wewe uende ukaamue. Kwa hiyo wachezaji kwa wenyewe wanaonekana moja kwa moja hawana lugha za mpira, kwa sababu unaona penetration pass zinashindwa kwenda kupita. Wale viungo wa juu wanashindwa, wanakosa ubunifu kwenda kupitisha mipira ambayo itaweza kuwakuta washambuliaji waende kwenda kuscore. Nadhani sasa hivi ukichukua hapa, unapendaga sana kumhoji yule ambaye ukimwekea mic tu anakuambia Yanga bingwa. Sasa hivi sidhani kama anaweza akalijibu hilo swali. Mwenyewe sasa hivi anapoangalia mpira nadhani anaona mechi ni ngumu sana. Wanasema mganga wa Yanga sasa hivi hata simu hapokei na hata anapokaa pia hayupo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona Yanga wana mtihani mkubwa sana, kama ambavyo wameongea wachambuzi wengine wanasema msimu huu endapo Yanga atachukua ubingwa basi ligi yetu sisi inaonekana ni timu moja tu ambayo ina ukwali, lakini timu zingine zote na ligi kwa ujumla itaonekana ni mbovu. Msimu huu Yanga kwa kiwango walichokuwa nacho na kuwa na kocha wao. Mi kocha huyu hapa ukiachana na mechi ambayo amecheza leo, nampa mechi tatu mbele.
Atakuwepo.
Thank you kwa upande wa Yanga. Najua hichi kipande nyewe mimi nitunzieni hichi, mimi kuna muda nakihitaji.
Mechi tatu.
Nikipata smartphone nitawaomba hichi kipande mnitumie ili kusudi niweze kupost. Mimi nampa mechi nne Yanga kuta thank you ya kuhusiana na kocha, kwa sababu unaona kocha japokuwa kocha wamempa mahitaji, lakini moja kwa moja mahitaji ambayo wamempa kocha sidhani kama alikuwa anayataka. Hao wakina Buba Jamen, wachezaji machachari wakina Allan Okello, lakini ukiangalia ukitaka kumlaumu kocha kupitia wachezaji unakuwa unakosea, kwa sababu nadhani Yanga viongozi ndio wanasajili wachezaji. Kwa moja kwa moja ukiangalia na wachezaji ambao wamewasajili, kama nilivyokuambia, huyu Buba, huyu mchezaji pale nani unampata huyu Samia Kapo pale, unampata mchezaji Buba Jamen, mchezaji wa kawaida. Allan Okello, pengine Allan Okello nisimuongelee sana kwa sababu ni mtoto, pengine anahitaji kujengwa, baadaye atakuja kuwa ofa Yanga. Wakina Mwanengwa, unaona ni wachezaji ambao bado sio wale wachezaji wa kucheza kwenye timu kubwa na kwenda kuipa matokeo. Ni mchezaji ambaye anahitaji of course kucheza, lakini sio kwa Yanga namna ambavyo amefikia. Kwa hiyo wakati ule tunamlaumu pia kocha na viwango vya wachezaji. Wakina Maxi Mpia Nzengeli sio hawa. Pacome Zouzoua leo ameingia mechi yake ya pili tangu atoke majeruhi, bado anaonekana muoga, anarukaruka sana viunzi vingi sana. Kwa hiyo wanasema hata ng'ombe akiwa mweusi kiasi gani, ladha maziwa yake lazima yawe meupe vile vile. Kwa hiyo Yanga lazima tukiri kwamba wameshuka kiwango.
Watu wanamsontea Max ambaye umemtaja hapo. Nadhani Max kinamkuta nini kwa sababu amekuwa mchezaji ambaye inaonekana anapoteza sana mipira watu wanavyodai hivyo, lakini pia amekuwa sio yule ambaye anafika kwenye matukio kama alivyokuwa mwanzoni.
Fitness, ukiangalia Yanga wana shida kabisa ya fitness. Sisi sasa hizi pale tuna makocha wawili wa fitness. Sasa watachagua tuwape yule kibonge ambao wanamsema au tuwape Shavi, kwa sababu ukiangalia hata fitness level yao, ukimwangalia Max sio yule Max ambaye anachukua mpira hapa anautaka, anachukua mpira hapa anautaka. Mwangalia hata muda athiri ya namna ambavyo anacheza. Pengine kwa Yanga mimi nikimwangalia mchezaji ambaye anacheza kwa asilimia karibia 70 kutimiza majukumu, namwangalia huyu mchezaji ambaye toka Singida huyu, jina limetoka, Mkenya na Mkenya huyu Duke Abuya.
Kamara. Aduke Abuya.
Huyo Duke Abuya nadhani kama kisu cha buchani. Unajua kisu cha buchani kimeshazoea kukata steak, akihitaji kukinoa sana. Ndio kidogo naona anatimiza majukumu yake. Kuna wakina Mohamed Hussein pia. Majeraha kwa upande wa Yanga sasa hivi imekuwa ni kama yani Yanga kama wanapatana na majeraha pengine kutokana na fitness, yani kwamba kocha wao wa fitness pia hayuko vizuri, kwa sababu tumemwangalia hata nani nadhani hajamaliza mchezo Israel, ni majeraha ambayo amepata kwenye kuruka tu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kocha yule wa fitness yeye ndio yuko fit, ila hana mbinu za kuwafanya wachezaji wawe fit. Ukimwangalia bodi yake na namna alivyokuwa, kocha anaonekana yuko fit sana.
Lakini ukiangalia kadi ambayo imetolewa nyekundu leo hii ilikuwa ni kadi sahihi?
Ilikuwa ni kadi sahihi kabisa, kwa sababu kumwangalia nani alikuwa na kadi dakika 45 za kwanza, umeona namna ya pili, alafu sijui Mzamiru anaenda kumchezea rafiki yake ndugu yake faulo kama vile. Hata kuna dakika kama 56 itokea tena faulo namna nyingine, alienda kukaba. Ile kadi shairi, hatuwezi kwenda kulalamikia kadi, pengine tutawalalamikia Yanga kuona kwamba hata ilipotokea lile pengo la nani kupungua kwenye timu walishindwa kwenda. Unajua advantage ya mtu mmoja kwenye timu ni kubwa sana. Kwa hiyo hata ilipoonyesha pengo Yanga walishindwa kwenda kufanya yale mashambulizi ya haraka, pengine waweze kwenda kuwachanganya wapinzani. Kilichotokea kipindi cha kwanza na hata alipotoka Mzamiru hakukuonekana kwamba kuna pengo la mtu. Walichocheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wameenda wamecheza vile vile. Sidhani on target kama imepatikana kwenye mechi pia.
Unadhani kwa mechi ambayo watu wengi wanaiona Young Africans na kwenda kupoteza, Diarra amekuwa akibadilisha matokeo, icheza kuwa sare au waweze kupata goli dakika za jioni sana. Diarra unaweza kumtem kama ni moja wa usajili bora Young Africans kwa misimu yote ambayo wametoa ubingwa au ndio key player wa Yanga kwenye misimu yote ya ubingwa.
Tangu 2021 alivyokuja Diarra ndo imekuwa sehemu salama sana kwenye ubingwa. Kwenye kila ubingwa ambao Yanga yuko nao Diarra basi lazima iwe kama picha yao. Ukiangalia Yanga of course kwenye ukuta wako vizuri, shida inaanzia kwenye eneo la viungo wa juu, kwa sababu ukiangalia ukuta leo hii tumemwona Mwamnyeto, tumemwona Asinki, lakini ukiangalia kama hamna pengo vile kwa sababu kumbuka hapo Diki Jobu na Baka pia hawapo, lakini ukiangalia namna ambavyo Mwamnyeto amecheza na Asiki, ukiangalia na beki Mohamed Hussein pamoja na Israel, unaona kama hakuna pengo. Shida ya Yanga inaanzia kwenye mbele pale, wanakosa watu wabunifu. Pengine sasa hivi huyu Pacome unajiuliza kwenye mechi ya leo kama angekosekana Pacome kwenye mechi ya leo pengine hata namna ya kusukuma mashambulizi inakuwa ni ngumu sana.
Akanda nao ambaye alipata nafasi dakika za mwishoni, performance yake unaionaje?
Haya bwana, katika wachezaji nilimtaja nadhani hapo kuna Akanda nao, kuna yule Chanda Chewe na kuna mchezaji mwingine huyu ni wa kwetu Chabwedo. Ni wachezaji wazuri sana. Ile nafasi tunaweza tukasema ni nafasi ya dhahabu ndio ameenda kuikosa hapa Akanda nao. Of course alifanya kila kitu, lakini ule mpira itakiwa chop, kwa sababu golikipa, unajua nilishawahi kuongea kuhusu golikipa Diarra. Unaweza ukaivuka ngome ya ulinzi ya Yanga, lakini kwenda kumuona ile one against one, unaenda kumuona Diarra ni kama kipa ambaye unaweza kusema sio anatisha au ni kama sio jini. Maana inchi kubwa ingine unaweza kuvuka ukuta ukaenda kutana ile na Diarra ukashindwa sehemu za kukosa mpira. Ule mpira alikuwa anahitaji kuchop tu kidogo watu walikuwa wanashangilia, japokuwa mimi sikutaka kushangilia kwa sababu mimi natamani sasa hivi Yanga hapa alipofikia mpaka mwezi wa 4 tunapoenda kukutana naye kwenye dabi, alama ziwe hivi Yanga awe ametangulia, kwa hiyo pointi yake moja. Tutakapoenda kukutana sasa kwenye ligi na dabi hiyo ya mwezi wa 3, mwezi wa 5, nani atafaa kwenda kuchukua ubingwa?
Ukiangalia kipa wa TRA kuna namna ambao wameisaidia pia TRA leo kupata hii alama moja.
Kutokana na shape yake, kwa sababu ukiangalia mipira kama nilivyosema kwenye viungo wa Yanga walikosekana watu wabunifu na namna pia ya mpira, kwa sababu niliangalia leo hata alivyotoka Mudasiri kama nikasema da, kocha kama angemwacha nani Usheani kidogo. Unajua wakati mwingine timu ikiwa inalinda sana inatakiwa wakati mwingine magoli yatoke nje ya box waende kwenda kupiga. Kutokana na shape yake golikipa ameenda amesave, kwa sababu mipira mingi ya juu ilikuwa ni kama sehemu salama, anaichukua tu kwa urahisi. Pengine walikosekana viungo na kama anavyosema wabunifu wa kwenda kupiga mipira na pengine kwenda kupiga chini. Amewasaidia sana, TRA imeimarika sana, na nadhani kama ataendelea hivi hivi naweza nikasema kwamba Yanga kwa TRA, ukiangalia tangu amfunge Yanga, sasa hivi Yanga anakosa dawa za kwenda kumfunga TRA kabla hajabadilisha jina, nadhani alikuwa Tabora anakosa. Sasa hivi watampa tu mdomo wa kwenda kutamba yule dada Christina.
Sawa, ukiangalia sasa baada ya hapa Young Africans tarehe 21 anarudi tena kiwanjani, na maana ana kama siku moja tu ya kupumzika, anakuja kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar pale Jamhuri Dodoma. Yanga unaionaje?
Kuna vitu ambavyo inatakiwa ibadilishe. Kwanza kocha wao kimbinu, namna ya kuwakabili wapinzani wake inatakiwa wabadilishe sana kimbinu. Kama nilivyosema mwanzo, kocha anaweza kaa na mbinu dhaifu, lakini wachezaji, kwa hiyo wachezaji kuna wakati wao wanatakiwa waende wakaibebe timu. Kwa hiyo kocha anatakiwa abadilishe kimbinu, pia kwenye fitness waende wakafanye vizuri, kwa sababu huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu sisi inatakiwa tucheze. Hichi sio kikosi cha kwaya, japokuwa watu wengi wanalalamikia ratiba na mpira unataka tucheze. Kwaya ratiba yake unakuta kila Ijumaa watu ndio mnakutana, lakini huu ni mpira na wao ni kama wanajeshi kwenye vita yote, inatakiwa lazima wapambane. Ratiba ikiwa ngumu wacheze, ndio maana ya kikosi kipana. Ndio maana unaona siku ya nani majirani wengi, lakini watu waliocheza wamefanya vizuri, wameshindwa tu kwenda kuscore.